Mkuu wa wilaya ya Tanga Tobias Mwilapwa amewaonya wakazi wa jiji la Tanga kutokubali kurubuniwa na genge la matapeli linalotoa matangazo ya kazi na kuwalipisha watu fedha kwa ajili ya mradi wa bomba la mafuta linalojengwa kutoka Uganda. Hassan Hashim anayo taarifa kamili.
Kauli hiyo ameitoa wakati akizungumza katika baraza la madiwani wa jiji hilo kufuatia taarifa za kuzuka kwa magenge ya utapeli yaliyojipachika uwakala wa kusimamia mchakato wa ajira kutoka katika mradi huo. Amesema ajira za serikali zinatangazwa kupitia utaratibu wa wazi ambao upo kisheria bila kupitia kwa wakala.
Mambo yote rasmi yanayofanywa na serikali, yanayofanywa na taasisi, ikiwa ni pamoja na ajira rasmi kwenye bomba la mafuta na zingine, zinatangazwa rasmi, ziko wazi. Watu wana apply, wanachujwa, shortlisting, wanafika mahali, wanafanyiwa interview, baadaye wanapatikana wanaofaa kwa taratibu zile za kawaida. Kwa hiyo naombeni tuwe waangalifu utapeli unaoendelea.
Kwa upande wake, meya wa jiji la Tanga Mwina Mustafa Selebosi amesema halmashauri imekamilisha upimaji wa viwanja 4,000 katika maeneo ya Amboni ambavyo vitatangazwa hivi karibuni na kuwataka wananchi kujitokeza kuomba. Aidha, meya huyo ameonya wananchi wanaonunua viwanja kiholela na kujenga nyumba bila kibali cha jiji kuacha mara moja ili kuepuka kubomolewa nyumba zao.
Kwa hiyo hatuoni sababu ya mwananchi wa kawaida kwenda kufika mahali kufanya biashara na mwenyekiti wa mtaa, kwenda kufanya biashara na mtendaji wa kata, hatuoni lazima kufanya hivyo. Lakini tunarudia, tunanukuu maneno ya Mheshimiwa Rais, unapouza utoe risiti na unaponunua upate risiti. Sasa mimi wananchi wa Tanga nawauliza tu, wanaponunua viwanja vile kutoka kwa wenyeviti
pamoja na watu waliovamia viwanja vilivyopimwa katika eneo la Kwaramsi, tumetoa notice pale kwa wote wavamizi walio pale, na tutavunja kama tulivyoelekeza, tulivyotoa zile notice muda ule utakapoisha.
Katika hatua nyingine, baraza la madiwani limewasimamisha kushiriki vikao vitatu madiwani watano kwa kosa la utovu wa nidhamu. Nikiripoti kutoka Tanga ni Hassan Hashim, Channel 10.